Habari yako kaka? Sasa samawani, mi binadamu mwenzio, nimekosea.
Oa, sema shida yako kwa sauti kuu kubwa, ongea kwa herufi ambayo mimi kikaa nitasema ukanipigia simu nikuelewe. Yaani Kiswahili nyoosha maelezo.
Kiubinadamu na kimapenzi ya Mungu, nimetuma hela hiyo shilingi 4,000, nimekosea.
Unasemaje? Hela gani? Umetuma hela gani kwa namba ipi? Namba gani umetuma hiyo? Bro, samahani sana, utakuwa umekosea. Hebu kata piga baadaye, utakuwa umekosea.
Sasa wewe unataka niongee unavyotaka wewe, hayo ndio makosa. Hata Mungu hajatufunza hivyo, ila cha msingi ni ubinadamu na kuwa na roho ya utu. Sawa. Sasa mimi hiyo 4,000 hiyo unayoiona, mama yangu alikuwa anaumwa, nikasema nimtumie 4,000 itamsaidia mambo mawili matatu.
Wewe asa kama mama yako anaumwa, mimi what one la pasta di amore, sijui chochote bro, mimi sijaona hela yoyote, kwanza mimi sina Tigo Pesa, umekosea. Hii namba ni Airtel.
Sasa wewe si unirudishie hiyo hela yangu.
Eh? Oya bro, nisikilize nikwambie. Namba yangu ni Airtel. So hebu find out uliomtumia hiyo hela, ila tusipigizane makelele.
Kaka, hebu nielewe mimi nina uhakika hiyo nimekutumia wewe, sijakosea namba, imekuja kwako.
I say
Wewe usitake tushindane, sawa? Usinitake tushindane wala kuongea mambo ya ajabu. Nitafanya vitu vingine ambavyo wewe kama binadamu hutaweza kuamini, makoroni wewe. Hutaweza kuamini kaka yangu. Kama hela nimekosea, nimekwambia nitumie, hela nimekosea namba, imekuja kwako.
wewe usinitishe kaka, usinitishe.
Kwa nini unashindwa kuwa na roho ya kibinadamu?
Alafu mimi mwenyewe nimechanganyikiwa.
Basi nitumie hata shilingi 3,000, hiyo pesa yangu mimi mwenyewe.
Au wewe, alafu nilipokuwa asubuhi sijalewa hii, yaani ndio wanazidi kuvuruga.
Mtoto tayari alishanyooka, kasema anakuja ghetto.
Nyewe nisikilize, wewe fanya chochote.
Unaona sasa? Nikasema nimtumie 4,000. Aje ghetto nimalize shughuli. Imekosea, imekuja kwako. Unashindwa nini kutuma? Mwanaume mwenzio unashindwa nini kunitumia hiyo hela?
Sina hela. Unataka kunisumbua. Unasikia paka wewe Yahudi.
We mbwa wewe. Narudia tena, we mbwa wewe, kenge wewe. Kenge wewe wa kutupa. Sasa nasemaje? Kama hiyo hela hutaki kutuma, si ndio? Unanigomea, Unanigomea, unajifanya kwamba kama nimekutumia mamilioni vile, kumbe shilingi 4,000. Sasa ninachosemaje? Wewe pandisha sauti. Wewe jisemeshe.
Okay.
Ila ninachosema, nikikukamata kaka yangu, roho yako itapenda.
I say okay.
Haki ya Mungu nakwambia. Mamizimu yote ya Kigoma yataruka hapa. Wewe nakwambiaje?
Uko tayari kwa chochote.
Wewe utasema, utanisimulia kaka. Haki ya Mungu wewe.
We fala tu, yani nakwambia yeye ni fala, siogopi chochote.
Wewe. Haki ya Mungu, mbwa wewe. Wewe mbwa wewe, nyoka wewe. Wewe kafiri wewe. Macho yangu. Baba Mkita.
We kabula tu hapo, mimi siogopa.
Nakwambiaje kaka? Utanisimulia.
Eh?
Utajua. Haina shida. Usitume hiyo hela. Usitume hiyo hela paka.
Nakwambia usikate.
Unasemaje? Ya wewe.
Oh!
Sawa simu wewe.